Watu 155 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 230 kujeruhiwa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humu, amethibitisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo. Aidha, takriban watu 200,000 na zaidi ya kaya 51,000 zimeathirika huku miundombinu mbalimbali ikiharibika. Akitoa taarifa ya mwenendo wa mabadiliko ya hali ya hewa, athari zake na hatua zilizochukuliwa na serikali bungeni leo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezitaka kamati zinazosimamia maafa kwenye ngazi za wilaya, mkoa na taifa kuchukua hatua za haraka pindi hali ya dharura itakapojitokeza ili kupunguza athari. Majaliwa alieleza kuwa zaidi ya nyumba 10,000 sambamba barabara na reli nazo zimeathirika. Alisema hali ya joto duniani imesababisha mvua ya El Nino ambayo imeleta mvua kubwa katika maeneo mengi nchini. Nikimnukuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anasema, hapa nchini mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka jana kulikuwa na ongezeko kubwa la mvua ambapo jumla ya milimita 534.5 zilipimwa ikilinganishwa na milimita 227.2 kwa mwaka wa 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 135. Vilevile ongezeko hilo la mvua kubwa limeshuhudiwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Aprili 2024, na utabiri wa hali ya hewa unaonesha kuwa mvua za masika zitaendelea hadi mwezi Mei mwaka 2024. Mwisho wa kunukuu. Alisema Majaliwa, huku akisema mvua za Januari mpaka Aprili zimekuwa na madhara mengi katika nchi ya Tanzania. Hii ni Kiswahili TV na hizi ni taarifa ambazo sisi tunazileta hapa, na kubwa zaidi inabidi wewe ufanye kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa. Mimi naitwa Simon.